Kwa majina naitwa Leni Frida Said. Katika masomo yangu nilikuwa mtu wa 132 katika watu 136, mtu wa 132.
Ulikuwa unakuwa 132.
Ndio.
Aha.
Mwaka huu nimekuwa mtu wa kwanza.
Wewe ni nani jina?
Leni Frida.
Wewe ni Frida. Unasema ulikuwa unakuwa mtoto wangapi? 100?
32.
Nani alikuleta kwenye maombi?
Mama.
Ulikuja lini? Ulikuja kwenye kongamano lililopita na watoto.
Ndio.
Baada ya maombi umekuwa wangapi?
Mtu wa kwanza.
Pigia Yesu makofi na wewe pokea upako wa kuwa mtu wa kwanza. Pokea upako wa kuongoza kirahisi. Wazazi wako wapi?
Awapo.
Umekuja mwenyewe leo.
Na kaka.
Na kaka, yuko wapi kakako?
Pokule.
Haya, ubarikiwe. Mlikuwa hamna nyumba?
Tulikuwa tuna nyumba ya kupanga.
Mlikuwa mnapanga.
Ndiyo.
Ulikuwa unaumia, unataka muwe na nyumba yenu.
Ndiyo.
Baba amejenga na amenunua gari, na wewe umekuwa wangapi?
Na amenunua gari. Wanne.
Ulikuwa unakuwa wangapi?
Nilianza kuwa 7, nikashuka nikawa 11, nikaja kuwa 14.
Wa saba. Aha.
Wazazi wangu wakawa wanashangaa.
Sasa hivi umekuwa wa?
4.
Haleluya. Pokea popote ulipo katika jina la Yesu. Sasa hivi mna gari na mna nyumba.
Ndiyo.
Na mwaka huu umeandika maombi tena.
Ndiyo.
Haleluya. Kumbe tuwaache watoto nao waamue. Ameandika na Mungu amesikia maombi yake. Baba anaona mambo yananyoka, hajui kuna mtoto ameandika maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kaseli Hilali Mas.
Ndio.
Nimetokea Manzese.
Umetoka Manzese.
Ndio.
Aha.
Nilikuwa kila siku nafeli mitihani.
Ndio.
Mamangu alikuwa anakasirika kila siku, nilikuwa napigwa.
Unapigwa kwa sababu ya kufeli. Ulikuwa unakuwa wangapi?
Ndio. Nilikuwa muda mwingine nakuwa 100 kati ya watoto 123.
Wewe unakuwa 100.
Ndio.
Aha.
Lakini mamangu alikuwa siku moja alikuwa anaangalia TV akakuta sehemu imeandikwa Arise and Shine. Akafungua akaangalia.
Ndio.
Akaniambia, mwanangu, leo subiri niende kule kwa Arise and Shine. Tena hiyo siku ilikuwa ya sehemu wakati wa kula keki.
Ndio.
Mamangu akaja hapa akaniletea na keki.
Aha.
Akaniletea nyumbani, nikala ile keki.
Ndio.
Tangu siku hiyo nilivyoingia darasa la 3, mwaka huu nimefanya mtihani, nimekuwa mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza
Ndio.
kutoka 100 kuwa mtu wangapi? Na wewe pokea leo upako kwa jina la Yesu. Ulikula keki siku moja tu, mambo yamebadilika.
Ndio. Alafu mamangu nilimwambia, mama, kama mimi nilifunguliwa basi na wewe naomba ufunguliwe, naomba nipate wadogo zangu maana nipo peke yangu.
Ulikuwa peke yako, ukaambia na mimi nipate wadogo zangu.
Ndio. Ndio nimemwambia nataka kila siku tuwe tunaenda katika makongamano yoyote yatakayotokea ili mradi mimi niwe na wadogo zangu. Alafu nataka apate kazi ya maana, sitaki afanye kazi ya baa.
Oh. Haleluya. Unaona watoto wetu wanavyohuzunika, unavyoumia na mtoto wako anafanya nini? Anaumia. Sasa mama yako mwaka huu ataacha hiyo kazi na atapata kazi nzuri.
Mame.
Na hata baba yuko
Ndio, naye ashajenga nyumba. Alafu tena nikamwambia baba, na wewe nahitaji na wewe una magari, maana mimi nimechoka kila siku kwenye madaladala na banwa.
anabanwa. Haleluya. Hawa ni watoto wa .com.
Ndio, baba alivyokuja, tulivyokuja tu nikamwambia baba, jitahidi, lazima tuwe tuna nyumba tena ujenge nyingine, maana amejenga nyumba lakini bado tena anataka ajenge nyumba. Nikamwambia baba, lazima ujenge nyumba na tutapata gari, twende kwa Mwamposa.
Kwa majina naitwa Nicholas Rogers.
Ndio.
Nilikuwa nilipokuwa darasa la pili nilikuwepo na kuwa mtu wa 104.
Ulikuwa unakuwa mtoto wa 104. Aha.
Baada ya mama kuleta hapa nikakanyaga mafuta upako, na tulipofanya mtihani wa darasa la tatu wa mwezi wa 12 nikawa mtu wa pili.
Yesu makofi. Amekuwa mtu wangapi? Kutoka 100 na ngapi? 104. Mama yako alikuleta mwaka uliopita.
Mwaka huu.
Amekuleta mwaka huu hapa kwenye maombi. Mwaka umeshapita. Unajua watu wengine nafikiri tuko mwaka ule bado, si ndio? Amekuleta mwaka 2021. Okay, baada ya kuleta kula kanyaga mafuta umekuwa wangapi?
Wa kwanza, wa pili.
Wa pili.
Na mitihani ya darasa la tano nimekuwa mtu wa kwanza mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Umekuwa mtu wangapi?
Wa kwanza mwezi wa 6 ya darasa la tano.
Ya darasa la ngapi? La tano. La pili ulikuwa unakuwa
Mtu wa 104.
kwa umefika la tano ndio mama akakuleta. Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeleta wajukuu zangu, nimetoka Kilombero, Morogoro, wajukuu zangu.
Wajukuu zako ndio hawa. Umetoka Kilombero.
Nimetoka Kilombero.
Tuambie.
Kwa hiyo mjukuu wangu wa kwanza huyo hapa na Lisisa, wenzake wote anaingia darasa la 5, lakini akabaki pale pale la kwanza. Kila akienda shuleni haelewi kitu chochote.
Wenzake mpaka wanafika la tano.
Wenzake mwaka
Yeye anarudia la kwanza.
kwa hiyo akienda shuleni haelewi kitu, anajificha.
Ndio.
Wakianza kumcheka anawashika nzia, anawakaba, anatetemeka. Babake anapiga sana shuleni, anapiga sana mpaka anazimia, lakini ikawa bado. Kwa hiyo tukawa tumejiunganisha kwenye maombi ya saa 3.
Ndio.
Mwanangu Rozi na Lisisi pamoja na mtoto wa wifi yangu anaitwa Maria James.
Ndio.
Akasema amko jiunganishe kwenye maombi ya saa 3. Basi ile kumuunganisha maombi ya saa 3 ndio mtoto nikaona ile mwezi wa 12
Aha. Maombi yale ya ukombozi wa familia.
Kwa hiyo mtoto mwezi wa 12 yule akawa mtoto wa kwanza katika watoto 150, na wenzake wako la 5, wanaingia la 5.
Wa kwanza.
Kwa hiyo mwaka huu wenzake wako la 5.
Wenzake wako la tano.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na ile hali ya kumkaba nilipofika hapa ile tarehe 17 vuka na chako. Kwa hiyo ile hali ya kukaba wenzie limekwisha kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nasema Mungu asante.
Mama amekuwa mtoto wa kwanza kwenye watoto wangapi?
Katika watoto 150 darasa la kwanza, lakini wenzake wako la 5 sasa hivi mwaka wanaingia la 5.
Darasa la ngapi? Kwa hiyo alikuwa miaka 5 yote anarudia tu.
Anarudia haelewi kitu chochote, hata kuandika 1 2 haelewi kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni sifuri.
Sasa hivi amekuwa wa kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mtoto wa kwanza katika watoto 150.
Ndio ujue hatima za watoto wengi zinakamatwa bila kujua. Sasa usilie tena, utaongoza mpaka chuo kikuu. Umesikia?
Ndio.
Haya, umefurahi sasa.
Ndio.
Ulikuwa unakuwa wa mwisho.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Waambie tena hawajasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Junior Sambai.
Ndio.
Nilikuwa na feli na kuwa mtu wa mwisho kabisa.
Ulikuwa unakuwa wa mwisho.
Ndiyo.
Wangapi? Mna wanafunzi wangapi?
164.
Kwa ulikuwa unakuwa 164.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kuja kwa Mwamposa kukanyaga mafuta upako, nilikuwa nafuatilia maombi ya saa 3 usiku.
Ndio.
Mwezi wa 12 nimekuwa mtu wa 3.
Piga makofi mazuri ya juu. Ulikuwa unakuwa wa 164, sasa umekuwa wa tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani alikuwa anakuwa wa kwanza kutoka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nora Wilson, natokea Iringa.
Ndio. Aha.
Nilipoanza elimu ya sekondari nilikuwa nafanya vizuri sana, nikawa hata naongoza kimkoa.
Kiumkoa.
Nilipofika kidato cha tatu, ghafla kwenye mitihani nikawa naanza kutokuona.
Ukaacha kuona.
Nikaacha kuona, walimu wanahangaika bila mafanikio, wanaona sitoweza tena kufanikiwa tena katika mitihani.
Ndio. Aha. Ndio.
Mitihani ikaja, nikakuwa na feli, nakuwa mtu wa kawaida, yani sio zile namba nilizokuwa nakuwa yani mwanzoni.
Aha. Ndio.
Basi bibi yangu alipopata taarifa kuwa kuna kongamano la watoto kama hili, ndio akanileta.
Kama hili akaja na wewe.
Ndio.
Ndio.
Baada ya maombi nikaenda kufanya mtihani wangu wa taifa kidato cha 4, nikapata 1 ya 7, na baada ya ndio 1 ya 7.
Ndio. 1 ya 7. Piga Yesu makofi. Aha.
Na baada ya posti za shule kutoka nikachaguliwa shule ya vipaji, ndio, na ufadhili nje ya nchi baada ya form 6.
Ndio. Umepata na ufadhili. Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Ndio.
Nani amekutendea?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Gift Patrick.
Gift Patrick.
Ndiyo.
Haya tuambie.
Tangia chekechea mpaka darasa la tatu nilikuwa na faulu. Kuanzia darasa la 4 hadi darasa la 5 nilikuwa na feli wa 200.
Unakuwa wangapi? Wa 200.
Ndiyo.
Aha.
Namshukuru Mungu, mwaka 2021 nimekuwa mtu wa pili. Baba alikuwa analetea keki.
Alikuletea keki ya upako na
Ndiyo. Na mafuta ya upako na maji ya upako.
ukapaka.
Ndiyo.
Umekuwa wangapi?
Wa pili.
Kwa majina naitwa Grace.
Ndio Grace.
Nipo darasa la 3.
Uko la tatu.
Mwezi wa 6 nilikuwa wa 26.
Mwezi wa 6 ulikuwa 26.
Sasa hivi ni mtu wa kwanza. Mama aliniletea mafuta.
Mafuta ya upako akakwambia paka. Sasa umekuwa wangapi?
Wa kwanza.
Mwezi wa ngapi ulikuwa?
Ni mwezi wa 6 nilikuwa wa 26.
Wa 27. Wa 26. Baada ya upako umekuwa wangapi?
Wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa namshuhudia mwanangu hapa anaitwa Nelson Peter.
Ndio.
Alivyoanza darasa alivyokuwa chekechea alikuwa anashika nafasi ya kwanza mpaka amaliza chekechea.
Chekechea nafasi ya kwanza. Ndio.
Alivyoingia darasa la kwanza akaanza kushika nafasi ya 36.
Aha.
Akafanya mtihani mwezi wa 6 akawa 36, wa 12 hivyo hivyo. Alivyoingia darasa la pili nikamleta hapa.
Ukamleta hapa.
Ndiyo, akala keki, akakanyaga mafuta na nikawa nampaka mafuta kila anapoenda shule.
Kila anapoenda shule unampaka.
Kila anapoenda shule na asiwe mkia.
Unamwambia uwe kichwa Aha.
Nikawa na, yani akawa ndo mafuta yake ya kupaka.
Ndio.
Mwezi wa 6 akawa mtu wa pili.
Amekuwa wa pili.
Wa pili. Wa 12 akashika nafasi ya pili pia.
Pigia Yesu makofi. From zero. Umefurahi?
Ndio.
Nani amekusaidia?
Yes.
Amen.
Kwa jina naitwa Latifa Azizi, natokea Mbagala.
Ndio.
Mimi tangia form 1 nilikuwa nafanya vizuri sana darasani.
Aha.
Lakini baada ya kufika kidato cha 4 nilikuwa ninaanza kufeli mitihani.
Ndio.
Nimefeli form 4 mara 4 narudia. Baada ya kuja hapa kulikuwa kuna kongamano la wanafunzi kama hivi.
Ndio.
Nikaja nikawa nashiriki, natumia maji na mafuta. Tangia kipindi hicho matokeo yalipotoka nimefaulu mpaka sasa hivi nipo chuo.
Uko chuo tayari?
Na nafanya mitihani chuo na faulu vizuri
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eric Nixon.
Ndio.
Nilikuwa darasa la pili, nilikuwa nashika mtu wa tano. Bango alikuwa anakuja kwa Mwamposa kuchukua mafuta na maji.
Ulikuwa unakuwa Watano.
Watano. Ndio. Babangu alikuwa anakuja kuchukua mafuta na maji. Kila siku naendapo shule ananiambia paka mafuta na uwe kichwa, sio mkia.
Ndio. Nini kimetokea?
Kila siku napaka na sasa hivi Mungu kaniwezesha mpaka nimekuwa mtu wa kwanza.
Umekuwa wa kwanza.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Pokea baraka, neno kastawi zaidi in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa kwa ajili ya mwanangu huyo anaitwa Akley.
Ndio.
Alikuwa anafeli sana shule.
Alikuwa anakuwa wangapi?
Alikuwa anakuwa hadi wa 200, wa 48.
200.
Nikaanza kumleta hapa akaja akawa 48. Shuleni akaanza kuwa mtukutu sana.
Alikuwa anakuwa 200. Baada ya kuleta kwenye maombi akaja
Alikuwa anakuwa 200. Akawa 48. Kongamano lililopita lile la mwezi wa 12, la mwezi wa 6 la wanafunzi kama hili nikamleta. Nilivyomleta hapa mwezi wa 12 huu amekuwa wa kwanza kati ya watoto 361.
Wa kwanza kwa watoto wangapi?
361.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ulikuwa unakuwa wangapi? Alikuwa anakuwa 200.
200 hadi 200 na nilipoanza kumleta kwenye maombi ndo akawa 48 mwezi wa 6.
Baada ya upako tena
Kawa wa kwanza.
Pigia Yesu makofi.